Bongo Trendy TV.
Kuna interview ilifanya moja na Sibu, alisema kwamba ifikie namna tu tusupport muziki. Acha wewe akikoa tu support akimba nini support, kwa sababu wa South Africa wanaweza kaimba ile chi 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 chi. Sisi tukasupport muziki na ukatoboa kweli kweli, lakini hatujui kitu gani ambacho wao wameimba. Kwa hiyo ifikie namna msanii atakimba chochote kile watu wa support. Hii kauli unaiunga mkono?
Hiyo sitaki kuichangia. Nahisi kama hiyo kauli ilikuwa ina uchochezi, kwa hiyo sitaki kuichangia.
Okay, sawa, labda ile kibiashara msanii kimba chochote kile, labda kama wao na wenzetu wa South Africa ile.
So
Tunaona kuna ngoma zinatamba ile chi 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 hiyo yani vitu fulani hivi, sound fulani hivi neno moja kwamba master master J J inaweza ika trend ya mapiano. So tuunge mkono nyimbo yoyote ambayo inaimba hata kama ina neno moja, labda pengine ni biashara inataka hivi hivi sasa.
Yani it's all about trending. Kama wimbo wote, hata kama mtu amefanya tu ta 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 ta, kama utaweza kuufanya utrend, biashara inafanyika. Na hilo ndo soko la sasa hivi. Ndo ile swali la kwanza ulinijibu, nikakwambia kwamba mziki hata kama ni mzuri, if you can't market it kwenye digital platform, umekwama. Yeah.
Sawa, swali langu la tatu la dakika moja la mwisho. Tumeona kuna post moja Harmonize juzi kati baada ya kumpandisha Madam Rita kwenye stage, anaendelea kuwashukuru kila kukicha. Though kwenye nyimbo fulani hivi kuna mtu alicomment, though kwenye ngoma ya Never Give Up alionekana akiperform Nigeria, alisema kwamba kuna watu walijaribu kunikatisha tamaa. Ilikuwa ni BSS nakumbuka, ulimtoa kasoro. Though anaendelea kwa kushukuru. Hii tunaidefine vipi Master? Waga kuna watu comment za mashabiki wanachanganyikiwa.
Naomba unajua hii issue iko very simple. There are two things. Kuna Rajabu na kuna Harmonize. Yani ni vitu viwili tofauti. Sawa? Chukua wimbo wa Ayola, weka vesi, alafu mute, alafu chukua kile kipande cha BSS. Kisikilize. Ni watu hawa tofauti. Kwa nini? Kuna siku nilikutana mimi na Nasibu zamani, nadhani ilikuwa 40 ya Nilan. Akaniambia, Master, pole, na tulikuwa tunafanya BSS kipindi hicho. Pole bana, nimeona mnaandamwa tena kuhusu hii issue. Nikamwambia bana, najaribu kuambia kwamba bana, wewe mwenyewe ulivyomchukua ulikaa naye kwa kipindi fulani kabla ya yeye kutoka, kwa sababu ulikuwa unamwandaa, unajua, as a brand and vocally. Akasema ndio, lakini huo muda uliotaja ni mdogo. Unaona? Akaniambia yule nilikaa naye miaka kadhaa, unajua tunamwandaa, tunamwandaa, tunamwandaa mpaka pale tukiona kwamba mtu yuko tayari as a brand, vocally, performance na kila kitu, ndo tunamfanya nini? Tunamtoa. Sasa angekuja Rajabu ambaye alikuwa ameshakaa kwenye record label ile miaka yote, anaandaliwa zaidi ya miaka 4 alinitajia, akaja kwenye usaili, angeshinda BSS. Angeshinda.
Kuja kwa kipindi hichi ambacho tayari kaiva angeshinda BSS.
Kwa sababu lakini ameshapata training. Sasa BSS ni miezi hii mitatu. Hatuna muda kusema umchukue mtu aanze kumfanya training ambaye ilihitajika miaka 4. Hamna mtu anajua hicho kitu. Sisi tunajua, ndio maana watu wakitukana tunawaangalia tu kwamba kweli huyu aloimba hapa na huyu aloimba Yola, kwamba mnasikia kwamba eti ni uwezo ule ule. Watanzania wanahitaji, kama wanaamini hivyo, wanahitaji kuchukua masikio yao wapeleke kwa daktari. They are two different things. Ni kama mchezaji mpira, unaweza ukamkuta leo kiwango chake kiko chini, baada ya miaka 5 yuko sehemu nyingine, umeelewa? Lakini kwa leo anaweza akaja kwenye usaili wa mpira akamwambia, bana wewe bado kabisa rafiki yangu, mimi naweza, wewe bado. Lakini akaingia kwenye academy akakaa miaka 5, ukashangaa sasa hivi unamkuta anacheza kwenye timu kubwa ya nani hapa Tanzania au hata Ulaya. Lakini kumbuka kwamba kapita wapi? Kwenye training. Sasa angekuja huyu baada ya miaka 4 kwenye record label tukampiga chini, sasa hiyo ntukane mpaka nife. Hiyo sawa, mimi nakubali. Hey, lakini kweli Watanzania wamekaa pale wanaona kabisa huyu aloimba na huyu aloimba eti wako sawa. Watanzania wameshindikana rafiki yangu.
Sawa. Kwa hiyo zile shukrani yani kama wewe huna kinyongo katika kipindi kile ambacho sema ulimkatisha tamaa na sasa hivi nakushukuru, huna kinyongo.
Brother, alikuwa hawezi, kiwango chake kilikuwa kiko chini. Sio kitu kibaya. Umeelewa? Sio kitu kibaya. Umeelewa? Producer yote mkubwa sasa hivi ambaye tunamuona sasa hivi, muulize miaka 5 10 iliyopita alikuwa hivi. Umeelewa? Wewe mwenyewe hapa ulivyo hapa as a presenter, you are better today than 2, 3, 4, 5 years ago. Umeelewa? Watu wana improve bro. Kwa hiyo wewe kutokuwa mkali sasa hivi haimaanishi kwamba utaweza kuwa mkali. Sio ugonjwa ambao hauna dawa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nashangaa watu wanashangaa, ndio alikuwa hawezi kipindi kile, alipita sehemu ambayo akapata msaada mkubwa as a brand na vocally, akaja akawa mzuri. Sasa angekuja yule akapigwa chini, kweli tungekuwa tuko sawa. Ndio maana nikasema angekuja huyo Rajabu ambaye alishapita huko, angeshinda kabisa BSS ya msimu ule.
Sawa, tumalize na ile hapa la mwisho kabisa kwako wewe. Hivi ushawahi kumsaidia mtu alafu akatamani siku moja, master bana, hata kama amenisaidia mimi nishakuwa natamani master aondoke kabisa, yani a drop kabisa, simuhitaji yani. Ishawahi kutokea hii kitu?
Sana. Hivyo ni vitu vya kawaida. Binadamu, ndio maana tuna msemo mzuri sana, tenda wema nenda zako. Mimi sielewi kwa nini unatenda wema afu unasubiria ulambwe miguu. Mimi nikimsaidia mtu, yani kwanza nasaugi. Juzi kati kuna sitamtaja jina lake, nimekutana na a beautiful lady, sasa hivi ni superstar. Akaambia, master, unakumbuka kuna kipindi sijui nini nini nini, enzi za container, yani anazungumzia enzi za container. Nilivyokuwa na studio ya container bro, yani huko ni 90 huko. Ulinipaga ushauri ule leo ukaniambia uwezi, lakini ukanipa ushauri huo nilienda kufanyia kazi. Nikamwambia, nikafikiria, yani nilikuwa nishasa, akajieleza zaidi, nikasema mama yangu ndo wewe. Akasema mbona nakuona lakini sikumbuki. Akasema ndo mimi. Nakushukuru sana. Nikamwambia basi hamna tatizo. Yani mimi kutoa information kwani inanikosti nini? Nakuaga natoa ushauri alafu na sepa zangu. Bro, tuache hii tabia kusema kwamba unatenda wema afu unataka unasubiria shukurani. Shukurani ya nini? Hata vitabu vyetu vya dini vinasema hivyo, tenda wema. Unajua wewe kutenda wema ni kitu ambacho is between you and your God. Hey, mimi nikikusaidia wewe brother, nakusaidia kwa sababu Mwenyezi Mungu kanisaidia mimi, niko kwenye position ya kukusaidia wewe, ndo kitu ambacho Mungu anapenda. Lakini sitaki kukusaidia wewe huku nasema afu yule mshenzi yule, yani yule mimi namwangalia tu. Yani anipe heshima yangu ya nini? Wewe ulimsaidia, Mwenyezi Mungu kakusaidia, wewe ukamsaidia. Kama yeye ameamua kwa hivyo, mwache.
Sasa kama mtu anakuombea ufeli hadharani, let's say hata kwenye nyimbo nini anakuchana nini?
Sawa. Binadamu ndo alivyo. Yani binadamu ndo alivyo. Yani hicho ni kitu cha kawaida. Mimi hakinishangazi na wala hakiniumi. Kwa sababu ukishajua kwamba binadamu wako hivyo. Actually unajua mimi kitu gani kinanifanya nishangae? Ni kama huyo dada alivyonishukuru. Yani hicho ndo kinanifanya nione, da, bwana. Yani hicho ndo kinanishangaza. Lakini mtu akionyesha unyama, yani hiyo ndo kawaida sasa.
Nyama unyama.
Wewe unyama unyama, yani hiyo ndo naona hapo sawa. Na wala sitamsema vibaya mtu, kwa sababu dini hairuhusu, we mwache, Mungu atadeal naye.
Ndio bana, kuna interview yetu ya mwisho, kuna ukweli ulikuwa uliweza kuzungumzia kidogo. Kuna baadhi ya watu wakasema wewe umeweza kuzungumzia ule ukweli wa kuhusu fadhila ilikuwa kati ya msanii na msanii mwingine wakubwa na A-list katika wasanii, watu wengi wanafahamu. Though issue tena tumeona katika baadhi ya nyimbo ambayo imetoka pia. Nikasema okay, Master je, kumsaidia mtu hapo, yule mtu akamwambia kilema pate bana Master potea kabisa kwenye game. So kwamba wewe hata mtu akienda kukumbia hivi sasa ni fresh kabisa.
Fresh, ni fresh. Fresh. Kwa sababu ukiendelea kufuata maandiko ya kwenye vitabu, Mungu ataendelea kukubariki. Hicho ndo kitu muhimu. Unajua tunajisahau saa nyingine, tuna deal sana na kelele za dunia, lakini tusisahau kwamba kuna vitabu ambavyo vipo kwa ajili ya kutuongoza. Unaona, tenda wema. Yaani mimi nimeshawasaidia watu kibao, watu wameshakuwa wabaya, lakini mwezi amini leo nipo hapa. Unaona, na kwangu na usafiri nao, yani kula na kula, Mungu bado anasema bana nakuona mwanangu, umenielewa? Tenda tu wema, achana. Mimi sielewi kwa nini actually sijui, nadhani ni dhambi kama unamsaidia mtu kwa sababu unategemea shukurani. Haitakiwi kuwa hivyo. Haitakiwi kuwa hivyo.
Wala haitakiwi watu kuimbana kabisa.
Kuimba na fresh hivi.
Ndio binadamu alivyo, alafu inasaidia kutrend.
Kwa mzee mwenyewe ananiambia kilema.
Mimi si momo.
Okay, sawa bwana.
Alafu wewe unajuaga kuniweka kati ya Nasibu na Rajabu wewe, ndio maana leo nakujibu. Na kujibu taratibu wewe. Watajua wenyewe. Wao wanajua, unajua majibu yao mengine mimi nayachukulia hivi ni biashara. Anajua kabisa neno fulani nikilitaja, nyinyi watu wa media, mnapeleka maneno mjini, mtu anaendelea kutrend. Mimi ili mradi wasitukanane, unajua yale matusi ya nguoni, au tusifike kwenye hizi hapa.
Big na Tupac.
Mimi najua anachokifanya vile vile ni strategy za kibiashara, kwa sababu kuna vitu anasema anajua kabisa hichi kinaenda kutrend.
Ya kibiashara.
Basi na kazi yake inakuwa inaenda.
Okay, sawa. Na kamera mwanangu hapa kaomba swali moja la mwisho and then pia kabla sijauliza swali la mwisho, watu walikushukuru kwa msemo wako kwamba your network is the worst. Tulipata comment nyingi sana, watu walikushukuru sana. Kuna watu umenyanyua kimaisha leo hii, wanafikiri wanatengeneza connection nzuri na watu, network nzuri zile. Okay, sawa. Swala la kibiashara, tumeona kuna wasanii ambao wanatamani kuona wasanii wawili hivi sasa kwamba mashabiki ndio walifanya wagombane kati ya Dai pamoja na Alikiba, na though watu sasa hivi wanapigana kwa kuunganisha hao. Do you believe kweli sometimes mashabiki wanafanya wasanii wajengee beef la serious serious kweli kweli?
Na wale wametoka mbali sana. Unajua mpaka leo mimi sijui pale kilitokea nini. Sijawahi kujua. Na afu wale wametoka mbali, kumbuka. Mtazamo wangu kwa haraka haraka, media ndio imewafanya wale wawili waonekane kama wanabifu. Na ilianza na ile statement ya kiti. Media ikaenda ikai blow into kitu kingine kabisa. Sasa saa nyingine unaweza ukaiachia achia ile bifu mbale mwanzoni, lakini ile bifu inakuja kuwa a big monster, yani inafika sehemu sasa hata hamwezi kudeal na huyo monster tena. Umeona? Lakini wale mi sioni kuna haja gani ya wale wawili kugombana. Umeelewa? Lakini yote nikikumbuka mimi kwa uwezo wangu, yani information chache ambazo ninazo, ilianzia pale. Unaelewa? Ali kuongea kitu fulani, alafu kama vile Blaza akaongea kitu kingine, media ikachukua, alafu ikakikuza, media ilivyoikuza na zile timu sasa zikaamua kuchukua hiyo kitu na kukuza zaidi, kwa sababu sasa wale mashabiki wakawa wamesema kwamba kama ndo hivyo basi na sisi. Kwa hiyo media ilikuza awali, alafu media ikawaachia mashabiki wao wasanii wawili, ndo wamekuwa wanaikuza na wanaendelea kuikuza mpaka leo.
Okay, sawa.
Yeah.
Na mwisho kabisa ile wakipatana Bongo Flava vipi itakuwa hapo imepotea katika ile ramani ya kutrend. Muziki utakuwepo lakini nasema ile ukubwa utakuwa umepotea.
Brother, issue za kutrendi ni nyingi sana. Unafikiri bongo zinaisha? Na wakipatana bado tuko fresh. Tutatafuta, mimi ndo maana nakwambia sisi wabunifu, wasanii wetu watatafuta tu lingine. Yani mtu anaweza hata akaropoka tu kidogo, huyo ambaye umekaa naye unaona ni mke wako basi. Kwa hiyo kutrendi kuna njia nyingi za kutrendi. Kwa hiyo wao kupatana haimaanishi kwamba game litakufa. Hapana.
Sasa bana, mimi basi nakushukuru kwa muda wako bwana anko.
Hata mimi nashukuru sana bro. Inshallah tutaonana tena karibuni.
Ile hashtag yetu bana, your network is the worst bana, ile ni kubwa kuliko bana, watu wameipenda, wanauliza wengine wameitolea wapi?
Ni msemo ambao uko sana kwenye biashara, ukiwa unasomea biashara. Yeah, wanakuambia kwamba unaweza kuwa hauna pesa nyingi, lakini unaweza ukafanya mambo makubwa kutokana na watu ambao unafahamiana nao, network. Kwa hiyo ndio maana wanasema ile network yako inakuja kukuletea your net worth. Yeah.
Sawa bana, asante sana.
Nashukuru sana.
Bana, naitwa Master J, tumeenda story mbili tatu. Asante kwa kwamba umesubscribe, lakini pia saluti kwa wewe. Ilikuwa ni interview nzuri kabisa. Usiache kusubscribe na kutufollow Bongo Trendy.
Bongo Trendy TV.